Hamna hukumu ya adhabu ukiwa ndani yangu nami ndani yako, hamna hukumu ya adhabu.
Amani. Unajua nikisikia Amani najua tu one song.
Gani hiyo?
Najua unaipenda unaitaka vile.
Kila mtu anaye.
Either that ama ngoja, wacha ngoja, mbona unanipotea na nimeimba tu sasa hivi. I am missing my baby. Who misses those songs?
Not really.
Okay.
Najua ni vitu ambazo nilirecord, nikaziperform, nikachoka.
Okay. Okay. Okay.
Yaani najua pale beat na break, pale nairudi.
Mhm.
Yani there's nothing I don't know about the song.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
Amani, sasa hivi umebadilisha mziki wako, hauko tena huko, unaimba nyimbo za Kiinjili.
Kweli. Yeah.
Umeokoka ama ni nyimbo tu unatunga na kuimba?
Mi nimeokoka.
Mhm.
Sio kwamba natunga tu nyimbo za Injili, nimeokoka na ni kwa sababu ya kuokoka.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
What was the turning point, ilikuwaje?
Turning point yangu ilikuwa yani kufika mahali ambapo yani sikuwa na furaha hata kidogo, na nilikuwa naendelea tu kuchoka kabisa, nachoka, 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 nachoka. Wakati nilikuwa active kwenye mziki, mi sikuwa nachukua holiday ama break.
Mm. Okay.
Yani nilikuwa naona
Oh, ulichoka kiupande wa muziki.
kipande ya mziki nilikuwa nimechoka, lakini pia katika maisha yangu yani nilikuwa naona yani kuna vitu mingi sana nime miss out on.
Mhm. Okay. Okay.
Unaelewa?
Like?
So many things, family life, marafiki, yani marafiki wangu wote walikuwa wameolewa, wako na watoto, watoto wengine nawajua, wengine siwajui.
Mhm. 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 Unajuta kwamba ilipoteza muda wako mwingi?
Yeah.
Okay. And right now where are you at?
Right now I'm in a happy place.
Mhm. Okay.
Yeah.
Married?
Yes.
You're married? Mbona tujaona kwa mitandao?
Hamna cha hivyo. Raundi.
Mpasho wamechelewa aise.
Raundi. No, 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 no.
Umeolewa kwa muda gani?
Mwaka moja na nusu sasa.
Mwaka moja unusu. Mbona umeweka under the wraps? Rather under wraps.
Inabidi, unajua maisha yangu kwa muda mrefu yalikuwa tu public.
Okay.
Kutoka niwe na miaka 18, kila kitu ilikuwa public.
Ndio.
Oh, Amani ameenda shule gani wanajua.
Okay.
Oh, Amani ana date nani mtu anajua.
Okay. Okay. Okay.
Nilikuwa nataka tu kitu kimoja ambacho kitakuwa cha kwangu mimi binafsi.
Okay. Nani huyu kabahatika jamani?
Yupo.
Nani huyu kabahatika jamani?
Yupo.
Yuitwa nani? Jina la kwanza tu basi.
Hamna cha jina hapa.
Ni mwanamuziki?
Hapana.
Okay.
No, no, no.
Manager, wajua mara nyingi unasikia mtu alikwenda na manager.
No. Sio mtu ambaye yuko kwenye, sio mtu ambaye ni msanii.
Okay, okay. Mulipatana kabla uokoke ama baada ya kuokoka?
Tulikutana kabla niokoke.
Okay, okay. Is he also born again?
No.
Okay. Wajua mara nyingi inasemekana kwamba iwapo umeokoka basi ni bora kuchukua mtu ambaye mnakwenda naye ama mnatembea naye kwa pamoja. Imekuwaje kwamba ulichukua umekubali kuolewa na mtu ambaye hajaokoka na atembei na wewe kulingana na dini inavyo mara nyingi kupendekeza?
Unajua, for me what happened ilikuwa ni mi nilimwambia mi nataka kuokoka.
Ah.
Akamuuliza wewe utaokoka? Akaniambia mi siko ready.
Mhm.
Nikamwambia basi itabidi to break up.
Mhm.
Maanake mi siwezi kuwa nimeokoka na wewe hujaokoka na tuko pamoja. Akaniambia sawa, ni mnataka nini?
Mhm.
Nikamwambia the only way tunaweza kuwa pamoja ni kama if only I'm your wife, that's the only way.
Mhm. Okay.
Yeah.
Okay. So unasema ulimlazimisha kukuoa.
Kumlazimisha.
Yaani kama uokoki basi mimi siwezi kuwa wa mtu wako. Ikabidi we put a ring on the finger.
Kama vile unavyojua huwezi lazimisha mwanaume kufanya jambo ambalo hataki kufanya.
Okay. True, true, true. True, true.
Yeah.
Okay. Are you happy?
I'm happy.
Okay.
Yeah.
Nani huyu jamani?
Yupo tu.
Okay.
Sio msanii.
Na sio manager.
Ah, ah.
Na sio promoter.
Hapana, wala producer.
Okay. Okay. Hapo awali ulikuwa unasema kwamba ulipenda sana kutoka, ulikuwa unaona kwamba hauna muda wako, ulikuwa unachoka sana. And I think that was a good problem. Why would you run away from money?
Why would I run away from money?
Yeah, yani yes.
Yani kusema ukweli, nitasema tu ukweli kuhusu maisha ya kisekula.
Mm.
Ni maisha ambayo mimi kwa mtazamo yangu unaenda kama unaenda mbele ukiendanga nyuma.
Mm-hmm. Vipi?
Yani ukipata faida hapa, hii pande ingine unapata hasara.
Mm-hmm. Kwa nini?
Yani kila wakati, yani that is one thing I sikuweza kuelewa.
Aje. Aje.
Kama what would I give as an example? Kuna wakati nilikuwa nimeenda tour, nilikuwa nimeenda Sweden na Switzerland.
Okay. Okay.
Ah, umeenda, nimeenda show, show ikaenda shwari, nilikuwa nimelipwa poa.
Okay.
Kurudi tu hivi, yani nakuta kwa mlango kuna barua KPLC wanasema ati, oh, uli bypass electricity, fine 120,000.
Ndio. No way. Okay.
So hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Nakuta nina mbele, sure, narudi nyuma. Nikashindwa, nikakaa chini nikajiuliza, mbona hivi?
Yeah. Yeah.
And katika hiyo mambo ya soul searching nikaona I need God in my life.
Okay. Okay. Maisha yako ilikuwa vipi ukiwa katika muziki ya secular?
Ilikuwa tu kazi, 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 kazi.
Starehe, pombe, nini?
Unajua pombe ilikuwa tu kama kitu nilikuwa nafanya socially, sio kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nafanya sana.
Okay. Oh, si ati ulikuwa na overdo. Okay.
Sigara la, hizo vitu zingine la.
Okay. Okay. Wow. Amani in the house. Tuko hii town na yeye before toke hapa tatuambia huyu mzee ni nani? Who is the mister? So you're Mrs. Who?
Udela.
Kwisha, si niliwaambia tutajua jina.
Nimekwambia jina.
He's a Niger brother. Oh. He's a Niger brother.
Something like that.
Oh, okay.
Yeah.
Tutamjua. Anijui huyu. Hello.
You don't know my problems.
Wow, my God. Si uendelee tu kuimba, sasa unataka kupatia tu kionjo hivyo. How will they know that sio Bwitu ndani ya show?
Ai. Ipo real.
I know, right? My God. Wow. So you decided enough is enough. Amani ndani ya Radio Jambo anasema kwamba ilifika mahali akachoka na maisha ya kuwa katika nyimbo za secular. Sasa hivi ameokoka na yake sio showbiz, okay? That's why she yuko katika nyimbo za Kiinjili sasa hivi katika utunzi wake. Nani anakuandikia muziki?
Kwa hivi sasa najiandikia.
Okay.
Yeah.
Okay. Wow. Who is producing you?
Kwa hivi sasa zile nyimbo nimetoa nimefanya na producer tofauti.
Okay.
Nimefanya na Main Switch, nimefanya na Teddy B na nimefanya na Boneve.
Okay. Mbona watu hubadilisha producers by the way? Ni kitu sijaielewa. If one producer is doing a good job, why would you change the producer unakwenda kwingine?
I think this time round nilikuwa nataka kuexplore.
Okay.
Watu walikuwa wamenijua na ile sound ya Ogopa, lakini nilikuwa nataka kuexplore sound tofauti.
Okay. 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 So far unaona ukitulia wapi?
Bado na explore.
Ama hutaki maneno na maproducers?
Bado na explore.
Usichome.
Bado na explore.
Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Ikiwa imesalia dakika 29 timu saa 8 mchana. Kumbuka unapatiwa nafasi ya kujishindia 10,000 bob. Damu nzito kuliko kitu gani? Upende usipende, by the way, marafiki ni kuja na kuondo, yeah, lakini damu yako nzito kuliko, jaza pengo kwa 40882 kwa nafasi ya kujishindia shilingi 10,000.
Kuenda.
So how is marriage life?
Nashukuru Mungu.
1.5 years. Are you a good wife?
I hope so.
Okay. Wewe mwenyewe huwezi kujirate.
Labda ni rate. Aseme yeye huyu ako sawa ama yuko sawa.
Okay. Changamoto gani unapitia kwa ndoa?
I think ni changamoto tu za kawaida.
Okay. Kama gani?
Nakumbuka wakati my mom is a marriage counselor na aliniambia inachukua kama miaka 7 kwa wewe kama katika ndoa for you to gel. Yeah.
We. Okay.
Yeah.
So now 1.5 years umesha gel ama mko kwa hiyo period tu bado you're still gelling?
Tuko kwenye hiyo process ya kujuana.
Okay.
Unajua wakati mna date tu inakuanga tu ni kama sales pitch.
Okay. Okay.
Yeah, lakini sasa mkiwa pamoja sasa you have to be real.
Okay. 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 Kitu gani ambacho unapenda zaidi katika ndoa yako?
Hiyo ni swali ngumu. Ni vitu mob.
Okay. Kama gani, toa mfano?
I'd say companionship.
Okay.
Niko na rafiki yangu. Yeah.
Wow.
Ndio rafiki yangu, yani my best friend.
Okay. Ni kitu gani ambacho unachukia zaidi katika ndoa?
Yani kwamba lazima ushare kila kitu.
You don't like sharing. Why did you get married?
Not that I don't like sharing. Ni vile tu mi ni introvert, lakini sasa inamaanisha unashare kila kitu.
Hey, okay. Yeah. Okay.
Eh.
Sometimes unataka tu kunyamaza.
Kuna wakati tu mtu hutaka kunyamaza.
Yeah. By sharing, Amani, unamaanisha nini?
You share kila kitu, your time, kila kitu you share.
Okay. Okay, kule unaenda lazima useme.
Eh.
Okay.
You share everything.
Okay, nisije nika confuse sharing and being accountable. Okay, what exactly do you mean by sharing?
By sharing, what I mean is mimi ni introvert.
Yeah.
Kuna wakati mi hupenda tu kwa Peke yangu. Lakini sasa bwanangu ni extrovert.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye anapenda tu kuwa na watu.
Yes.
So unaona hapo yeye anapenda tu every single time, social and everything, lakini mimi hapana.
Yeah. Okay. So inakuwa ni ngumu, eh?
Unajua ni vitu mob.
Yeah.
Ukiwa kuna introvert na extrovert, hizo vitu sasa kama vile mamangu alisema inachukua kama miaka 7 nyinyi kuelewana.
Extrovert. Okay.
Yeah.
Wow. Amani the introvert.
Unaona ni huwezi believe.
Siwezi believe nikikumbuka, unajua una your songs na jinsi ambavyo ulikuwa kwa stage, yani haileti hiyo picha kabisa that you're actually an introvert. Okay. Oh wow. How is it sasa hivi ukifanya muziki wa Injili?
Ni poa.
Okay, really? How so?
Yaani kuna amani mob sana.
Amani? Okay. Nimesikia money.
Ah, ati?
Nilikuwa nimesikia kuna money mob.
Sijaona.
Seme ehe.
Ehe.
How many millions?
Kumbe.
Okay, I know.
No, no, no.
Okay. Ehe.
Yaani tu ile amani, amuna sijui msukumano nini nini. Yeah.
Okay. And you love the peace.
Me, I love the peace.
Okay. Wow. Amani in the house, una swali kwake, feel free. Nambari yangu ikiwa ni 22494. Mary Muthoni anasema wow, nice to have Amani in the studio. Mambo vipi? Edgar Wangula anasema say hi.
Hi.
Okay, kweli huyu ni introvert. Unasikia hiyo hi yake? Hi. Haina notes. Wow. 0204445 975 anasema do you regret, by the way, now that ulitoka huko na right now you're born again, njia yako ulibadilika, ulibadilisha, ukisikiza nyimbo zako zile ambazo ulikuwa unatunga, stories ambazo zilikuwa zinaandikwa zako, ukiangalia nyuma huwa unajuta?
Hamna kujuta.
Okay.
Maanake unaona hizo vitu zote nilipitia zinanisaidia sana, especially right now kwenye Injili. Maanake mimi sio kuimba peke yake.
Okay.
Niko active kwenye ministry.
Okay, really?
Na Yes.
Okay.
Sasa unaona inasaidia nikikutana na mtu ananiambia vitu kama oh, nilikuwa nimelewa last week, hata saizi niko na hangover. Namuelewa. Juu najua ni nini kuwa na hangover.
Okay.
Yeah.
You serve under what ministry?
I serve under CITAM Church Online.
Really?
Yeah, Urban Mission Ministry.
Okay.
Yes.
CITAM is my church.
Oh, which one?
Yes. Nilikuwa hapa Valley Road, nikahama, nilikuwa Athi River sasa hivi. Lakini tunachanga, naweza tuwape bill number tukasaidia kujenga kanisa.
Ah.
CITAM Kitengela is coming soon.
That's good.
Yeah.
Yeah. So niko part of their online urban missions.
Oh, okay.
Na unaona sasa ukiwa katika hizo vitu utakuta kwamba it is important una relate na watu.
True.
Yeah. Lakini sasa ukiwa katika ile hali ambayo hujaipitia mambo fulani, hautaweza kurelate.
Holier than thou. Okay. Yeah.
Yeah.
Okay.
Nikitafuta wa kunipenda kama wewe Yesu. Oh.
Wow, Amani. Beautiful. You have very beautiful vocals, by the way.
Asante. Asante sana.
Okay. Lakini sawa. Umebadilisha muundo wako wa muziki, but nowadays we don't feel you. Where is Amani? Yuko wapi? Unajua zamani nilikuwa nasikia you're performing this, I mean, at this place, unaenda sijui wapi, unaenda sijui wapi. Siku hizi hausikiki sana kama vile zamani.
Manake ni mziki ni process.
Okay.
Sio kwamba unaona sasa nimebadilisha. Kwa hivyo hata kwenye tamasha zitakuwa ni tofauti, audience itakuwa ni tofauti.
Ndio.
So it's almost like I'm starting from scratch.
Okay. Like a new artist.
Yeah, exactly.
Okay, ni kama unajiintroduce, eh?
Ehe.
Okay. Kwa hivyo tukue wapole.
Sasa itachukua muda. Eh.
Tuache mbio.
Wacha mbio, yani me I'm ready for it.
Okay.
Nilijua kwamba nikibadilisha itakuwa kama kuanza upya, so yeah.
Okay. Unajua, kuna watu wengine wanaamini kwamba siku hizi ni kama ndio style pengine. Maanake kuna wewe Amani size 8, kuna Wahu na kuna Kush Tracy ambao mmeweza kuokoka na sasa mnafanya nyimbo za Kiinjili. Do you guys meet? Mnapeana morali? Okay.
Huwa tuna meet.
Okay.
Kama vile nimekwambia nilikuwa na Kush Tracy Monday. Yeah.
Alikuwa ndani ya studio by the way the other day.
Ah, nice.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow. Kwa Hivyo sio mtindo tu.
Sio mtindo, maanake unajua sasa ukiokoka sio kwamba tu kuisema oh nimeokoka ama tu kuingia kwenye studio na kufanya nyimbo za Injili.
Okay.
Inabidi hata wewe mwelekeo wa maisha yako ubadilike.
Ubadilike. Yeah.
So that's now the part that is the main part.
Okay.
Kama kweli hujaokoka, mwelekeo wa maisha yako utakuwa hauko tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Okay. Napokea simu, nambari yangu ikiwa ni 0204445 975. Kama uko na swali kwake, sema nami 22494 ikiwa nambari yangu ya SMS. Timothy, habari ya leo?
Wewe unaweza kunibandika jina, naitwa Timothy.
Okay.
Swali langu kwa Amani ni ukiingia gospel, umeingia na roho yako hata hapo umeingia juu ya pesa?
Pesa gani?
Asi unajua secular siku hizi watu wanasema ati hakuna pesa kwa secular.
Hakuna.
So ukaingia kwa gospel juu ya pesa ama?
Ndio nauliza pesa gani? Zinapeanwa wapi? Hata mimi nifike huko chap chap.
As in venye music ina pay. Watu wanasema gospel ina pay sana.
Nini exactly na pay? Kweli? Wewe ndio umekuja na swali, sio?
Uliza swali kama umejitayarisha.
Umesema kwamba inalipa, sio?
Hey.
Inalipa wapi?
Yes.
Ni penye nini?
Nini?
Ama tu ni vile unaona kunaandikwa, umesikia tu fununu mtaani ukasema hata niulize. Maanake lazima uwe una uhakika unasema nini ama unaongea kuhusu nini. Inalipa wapi?
Timothy alishaondoka. Jackson ukiwa na Resho.
Masawe Japanni.
Mujiandae leo, kuna mtu hapa anajibu maswali vizuri.
Sasa nataka kuuliza msanii hivi. After 5 years anafikiria atakuwa wapi?
Okay.
Si pale?
5 years from now, where will you be?
5 years,
Where you see yourself?
Sorry?
Ah, samani.
Oh.
Yeah.
Yaani tutaenda tu vile Mungu atanipeleka. Yeah.
Okay.
Maanake unajua ni Injili. Kwa hivyo kama nataka nifikie mataifa kadhaa, basi hapo ndipo nitaenda.
Okay. Okay.
Yeah.
Eli.
Masawe, mambo hiha, mambo ndo yende yende.
Mambo? Ehe.
Habari Amani.
Mambo.
Bwana asifiwe bwana.
Amen.
Mimi naitwa Elimundu Humundu.
Aha.
Swali lako Eli tafadhali.
Swali langu ni je, wewe Amani, saa hizi tuseme hizi nyimbo zako zenye ulikuwa unaimba ukikata maji kwa mfano na kunywa pia hivi na saa hizi unasionaje kwa mfano kama umeweka kwa TV yako nini inakuja kwa akili kwa mfano?
Mimi sikuwa nakunywa bia. Hamna.
Oh.
Yeah, hamna chochote.
Oh, yes. Okay, lakini tunapenda sote hizo za kwanza na hizi tutabarikiwa tu bado, lakini nashukuru kwa kukuja kwa msalaba.
Tutabarikiwa tu bado. Seriously, really?
Hamna chochote, yani mi niko sawa.
Okay.
Yeah, no regret.
Okay. Haujuti kabisa.
Ah, mi sijuti hata kidogo.
Andrew, what's happening? Wekesa ukiwa Sirisia.
Ndiye huyu Yudias.
Masawe
Sema.
Ndiye huyu.
Japani. Ehe.
Sasa ningependa kumuuliza hivi Yudias. Unajua kazi ya kuimba ina kibarua.
Eh.
Mbona yeye aliamua tu kuimba gospel akaacha kuimba rumba? Kitu gani kilimfanya tu? Unajua waimbaji wetu wanapenda rumba sana, lakini akaamua tu acha aliachie watu gospel Yudias.
We, aliimba rumba wapi? Ulikuwa unaimba rumba?
Hapana. Lakini nilikuwa naimba secular.
Asi? Okay.
Yeah.
Okay.
Kitu ambacho kilinifanya nibadilishe kama vile tumeongea, nilikuwa ni uchovu tu na kusikia kwamba yani sina raha wakati nilikuwa naimba hiyo nyimbo za secular.
Go. Okay. Okay.
Yeah.
Prosperity.
Yeah, Amani.
Yes. Yeah.
Hi, how are you?
I'm fine. How are you?
Very well.
Okay, this is my question.
Aha.
Niulize na English ama Kiswahili?
Vile tu utataka.
Okay. Ile energy ya nini? Ile energy ya secular mbona usiiweke kwa gospel tena?
Hiyo energy ya secular niweke kwa gospel.
Tumecool sana.
Good question.
Eh? Kama vile
Yeah.
Nataka hapo ka energy.
nime
At least pia sisi tunaweza koka na hiyo energy yako.
I know.
energy ndio itakuokokesha.
Sana.
Okay, sawa, nimekusikia. Yeah.
Yeah, by the way, I think that's a very good question. Katika nyimbo zako za, ambazo unatunga sasa hivi, too laid back, is that your new style?
It is not intentional.
Okay.
Yeah.
Okay.
So, that is feedback.
Okay.
Yeah.
Okay. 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 Robert ukiwa Jamhuri.
Habari.
Mzuri.
Swali langu kwa Amani ndikutaka kumuuliza hivi.
Yes.
Sema.
Amani, swali nauliza ni nyepesi kabisa. Na unaonaje
Wenzako ukiwa na watoto wanaweza vizuri, hasa kusema tu ni swali tunauliza kwa sababu maisha yako mbeleni ulikuwa umeweza vizuri, wasanii wenzako washaendelea mbele, wengine wako na watoto, wengine wanaelea. Tunaona kwenye Instagram kila mara magazeti ya redio yanasema huyu akaona huyu akona mtoto anakuzwa, rafiki yako sana wa huyu anaendelea hivyo. Wewe unaona pendelea kuona watoto wangapi usoni, ama wewe mpangilio vipi kimaisha na kiuzazi?
Unajua mpangilio wa maisha yako huwa ni kuna vitu ambavyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Naam,
Kwa hivyo wakati
ndio maana nimesema hapana kusema tu, nimekuuliza kwa upole tu.
ni ukweli, lakini wakati Mungu atakapopenda basi nitapata mtoto.
Naam, nashukuru dada.
Yeah.
Kweli. Unajua kabisa.
Na watoto wanatoka kwake Mungu. Yeah.
Wajua kuna pressure wakati ambapo unaolewa, watu wanatarajia in 2 months ukuwe tayari tumbo lishafura.
Kweli. Yeah.
By the way, eh? There's that pressure.
Kunayo.
Yeah. Na I think it's quite unfair kwamba wajua
Yeah.
kama ulivyosema hapo awali, ulikuwa na marafiki zako wamepata watoto, umeona umepoteza muda wako. Were you at the right place, probably ungepata watoto. So really, how do you feel when people come to you na kukuwekea hii pressure kwamba mbona hujapata mtoto, 1.5 years now? Inakuwaje familia yako inakupatia pressure vile vile?
La.
Okay.
One thing nashukuru Mungu for familia yangu hawajai nipatia pressure. Whether ni kuolewa ama kupata mtoto.
Okay.
Mamangu hajawahi nipatia pressure.
Okay.
Babangu hajawahi nipatia pressure.
Mama wako?
Mamangu hajawahi nipatia pressure.
Okay.
So unaona, one thing nililearn wakati, unajua nilikuwa single kwa muda mrefu sana. Na kila wakati kwenye Facebook, kwenye Instagram, unaolewa nini, unaolewa nini, mbona hujaolewa, msichana mzuri lakini hujaolewa nini, what is going on?
Ndio. Yeah.
One thing that I learned ni wakati wa Mungu is the best.
Okay.
Manake ukijaribu kuharakisha mambo, unaweza ukafanya mambo ambayo yatakuja kukuharibia vitu huko mbele.
Okay.
So the best thing to do, wait upon God.
Okay.
Yeah.
Is Amani really born again the way she's saying, and is she singing to make money or serve God? Mary Magda.
I think kuna hii kitu ya mtu akienda gospel au gospel kuna pesa. Wacha nikwambie tu ukweli. Katika mziki, kabla ufike mahala ambapo utapata pesa inachukua muda. Kwa hivyo
Ilikuchukua muda gani wakati ambapo ulikuwa kwa secular music?
inachukua muda? Yeah. Inaweza chukua miaka 5, miaka 7, miaka 8. Inachukua muda. Na pia sasa nimetoka secular naingia gospel. Sio kwamba naambiwa, oh, we ni gospel singer, kuja studio ni bure. Amna.
Yeah.
Video kuja ni bure. Marketing promotion ni bure. Amna. Hizi vitu zote lazima zilipiwe. Studio ulipii tu session moja, unalipia session kadhaa.
Okay.
Kushoot video ina gharama. So unakuta kwamba hizo pesa ambazo watu wanazungumzia kuhusu wewe mwenyewe kama msanii, you will have to invest. Uta spend, uspend, uspend. So lazima uwe unaifanya kutoka roho yako. Lazima uwe unaifanya na conviction, ukijua kwamba this thing naifanya kama ministry.
Okay. Okay.
Otherwise you, yani utasikia kama unaumia.
Okay.
Yeah.
Karash Kambo anasema, will you eventually move to Nigeria?
No.
Okay. Unasema umemkenyanize.
Eh?
Umemkenyanize.
Eh?
Okay.
Lakini then again, it all depends on God.
Okay.
If that's where we're meant to be, we'll go there.
Okay.
Yeah.
Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako?
Endeleeni tu kunisupport. Yani nashukuru kwa wale ambao bado wananisupport. Nimetoka secular bado mnanisupport. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Okay. Mi nasema asante sana pia kwa kuja katika studio.
Asante.
Asante kuchukua muda wako kuja, one on one, pia kutoa mziki wako ndani ya show. May God bless you.
God bless you too.